Maisha ni mazuri. If you think otherwise, inawezekana ni kwa sababu hujakutana na watu wazuri bado. The problem is, mgongano wa maisha unakukutanisha na watu ambao hawakupaswa kuwa watu ambao ndo umekutana nao hasa. Alafu unakuta ambao walipaswa kuja kwenye maisha yako wamechengeshwa kuelekea mahali pengine. Kwa njia ya maombi unaweza kuwaleta kwenye maisha yako watu ambao wanapaswa kuwepo kwenye maisha yako. Imagine Yesu alikuwa na wanafunzi 12 wa kutegemewa. Hawa ni watu ambao waliamua kuacha maisha yao yote, wameacha miradi yao, wameacha familia zao, wanamfuata mtu. Kwa nini? Wameamini katika kitu alichobeba ndani yake. Maandiko yanasema kabla hajaenda kuwachagua aliketi masaa 12 katika maombi usiku wote akimwomba Bwana. So he got them in prayers. Kama ulikuwa ni usiku mzima wa kuombea apate wanafunzi, maana yake alitumia yamkini lisali moja kwa kila mwanafunzi mmoja kumwombea. Hakuangalia mionekano yao, hakuangalia vitu vingine vya nje, alihakikisha amekaa mahali pa maombi kuzungumza na Mungu kuhusu hao watu kwanza. Kwa nini tunaumia sana leo? Ni kwa sababu tunawachagua watu kulingana na wanavyoonekana kwa nje na impression ambayo tumeipata mara ya kwanza tulipokutana nao. Bwana Yesu alikuwa tayari yuko nao hawa wanafunzi, walikuwa wameshaanza kumfuata, lakini ile tendo la kuwachagua waambatane naye, wawe ndo wa karibu na yeye wakati wote mahali pote, hakufanya bila maombi. Usikiamini sana kichwa chako inapokuja kwenye ishu ya kuchagua nani wa kuambatana naye. Na I tell you, ukiwa unawaombea watu na unaona Roho wa Mungu hakupi breakthrough ya kuambatana nao, hata kama vigezo vyote vinaonyesha ni A, achana nao. Kumbuka Bwana amesema yeye ni bingwa wa kuchunguza mioyo ambayo macho yako hayawezi kuona, akili yako haiwezi kuona, yeye anaona. So akianza kuweka uzito ndani yako usiambatane na mtu, be quick, stop there. Kama Bwana aliona umuhimu wa kuomba kabla ya kuchagua watu, sisi je? Mungu anaweza akakubadilishia audience, na audience yako inapobadilika, masuala ya maisha yako yanabadilika. Kuna watu tangu walipoingia kwenye maisha yako wameyaboresha kwa kiwango fulani maisha yako, na kuna watu tangu walipoingia kwenye maisha yako walikuletea majanga fulani. Ubora wa watu wanaokuzunguka ambao wanahusika na maisha yako ndio unaoamua ubora wa maisha yako.